Malaki sura ya 3. Fungua kitabu cha Malaki sura ya 3 mpaka ule mstari wa 12. Karibu.
Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tokea siku ya baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana Yesu wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana Yesu wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala ataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana Yesu wa majeshi. Na mataifa yote watawatieni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana Yesu wa majeshi. Amen.
Watawaiteni heri. Sema ameni kubwa.
Amen.
Nitawafundisha umuhimu wa utoaji wa zaka au fungu la kumi na baraka zilizopo kwenye utoaji wa fungu la kumi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ninajua inawezekana kuwa na mafundisho mbalimbali ya utoaji wa zaka kwa namna mbalimbali. Wengine wanasema fungu la kumi pelekea yatima, wanasema fungu la kumi pelekea watu wasiojiweza, wengine fungu la kumi peleka kwenye maafa, wengine fungu la kumi sio la lazima sana, Mungu anaangalia moyo. Kwa tutapata majibu kipi sahihi na kipi sio sahihi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwanza, kabla ya yote, kwa nini umtolee Yesu sehemu ya kumi? Yesu anataka kushiriki kwenye kipato chako.
Amina.
Lazima umruhusu Yesu amiliki kipato chako. Sasa Yesu hawezi kumiliki kipato chako asichokijua. Sio asichokijua ukisema kwamba Yesu anajua kila kitu. Ni kweli Yesu anajua kila kitu, lakini wewe kwa nafasi yako katika vile Yesu alivyokubarikia, je, unamshirikisha Yesu kwa kiwango gani? Je, Yesu ni wa thamani kwenye maisha yako kama vile ambavyo unagundua au unatambua ya kwamba uthamani wa Yesu ni mkubwa kwako? Kumbuka, Yesu ametupa kitu cha thamani kuliko vitu vyote.
Amina.
Na hichi kitu kinaitwa pumzi.
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Ukitaka kujua gharama ya pumzi, kaulizie wale waliochajiwa hela baada ya ndugu yake kupumulia mashine hospitali. Ukisikia mtu kawekewa oxygen ya kupumulia, nenda ukaulizie gharama. Gharama ya kupumulia oxygen ni kubwa sana.
Amen.
Sasa Yesu ametupa pumzi ya bure bila gharama yoyote. Moja, ukifanya kazi unafanya kwa nguvu zake.
Amina.
Ukifanikiwa unafanikiwa kwa nguvu zake.
Amen.
Ukiwa mzima ni mzima kwa sababu ya Yesu.
Amen.
Kila kitu unachokifanya ni kwa ajili umewezeshwa.
Amen.
Leo ungekuwa kitandani ni mgonjwa. Wanasemaga hata kwenda chooni mwenyewe ni muujiza, au hujui? Yaani wewe unaamua kwenda chooni mwenyewe, huo ni muujiza.
Amina.
Kuna watu hawawezi kwenda chooni, anajinyea hapo hapo, anakojoa hapo hapo, anavikwa pampers, anawekwa ya mirija. Wewe unaenda kuoga mwenyewe, unaenda toilet mwenyewe. Kwenda hata chooni mwenyewe ni muujiza. Mwombe mwenzako, au ulikuwa hujui?
Amina.
Unaogopa kumwambia? Mwambie kwenda chooni mwenyewe ni muujiza.
Kwenda chooni mwenyewe ni muujiza.
Au unafikiri muujiza? Ni muujiza mkubwa sana. Sema amen.
Amen.
Sasa kuna vitu ambavyo Yesu ametupa. Nimezungumzia pumzi, nimezungumzia kwenda chooni, lakini pia kufanya kazi yote ile. Huwezi kufanya kazi kama mwili wako hauna nguvu. Kwa anayekupa nguvu ni Yesu. Sema amen.
Amen.
Sasa kila unachokivuna sio cha kwako, ni cha Yesu.
Amina.
Narudia. Ukipata fedha sio ya kwako, ni ya Yesu.
Amen.
Kwa sababu asingekupa uzima, usingetafuta hiyo fedha.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ukifanikiwa ni mkono wa Yesu.
Amen.
Ni baraka ya Yesu.
Amina.
Kwa kila tunachokifanya au tunachofanikiwa ni kwa neema yake Yesu Kristo.
Amen.
Kuna ile neno, nimrudishie nini Yesu kwa ukarimu wote alionitendea? Nimrudishie nini? Vya kumrudishia unavyo. Tuachane na ile kitu anasema sina kitu cha kumrudishia. Cha kumrudishia unacho, hata sasa unacho. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sio kwamba huna kitu cha kumrudishia ukakaa kimya. Hapana. Unacho kitu cha kumrudishia Yesu kwa matendo makuu Yesu aliyokutendea. Sema amen.
Amen.
Cha msingi sana, cha muhimu sana, lazima utambue kipato ulicho nacho sio cha kwako, ni cha Yesu.
Amen.
Mshirikina na mchawi, kila alicho nacho ni cha kichawi.
Ndio.
Naamini akiwa na gari litakuwa na ilizi la kichawi. Akiwa na nyumba inakuwa ya kichawi.
Amina.
Akiwa na mke anakuwa wa kichawi. Akiwa na watoto anawachanja wanakuwa wa kichawi. Mshirikina yoyote, mtu yote akiwa mshirikina, kila alicho nacho kinakuwa cha kishirikina.
Ndio.
Watoto wanakuwa wa kishirikina, duka lake linakuwa la kishirikina, magari yake ya kibiashara ya kishirikina, kila kitu kinakuwa cha kishirikina.
Amina. Ndio.
Na wewe uliye wa Yesu, kila kitu lazima kiwe cha Yesu.
Amen.
Mtu mmoja hajasema amen hapa.
Amen.
Nirudie hapo. Nirudie.
Amina.
Narudia tena. Mshirikina au mchawi yoyote, kila alicho nacho kinakuwa cha kichawi. Ardhi inakuwa ya kichawi, nyumba inakuwa ya kichawi. Ndio maana wengine unashangaa ukipangisha nyumba, ukiingia kwenye manyumba mengine unashangaa kichwa kinauma kila siku. Kumbe unalalia au umekalia vitu vya watu. Kwa hiyo na wewe umeokoka, kwa hiyo unakuta unashindana na vile vitu.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Na sisi tuliookoka, ukiwa na gari la Yesu, ukiwa na nyumba ya Yesu, ukiwa na kiwanja cha Yesu, ukiwa na fedha ya Yesu.
Ndio. Amen. Amen. Amina.
Yesu amekubariki mtoto, lazima umlete madhabahuni awe wa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo hakuna kitu unaweza ukakimiliki wewe kama wewe ukasema cha kwako. Kwanza kwenye maisha haya duniani ni kama kiini macho. Ngeukie mwenzako, mwambie huna kitu hapa duniani.
Huna kitu hapa duniani.
Mwambie ni cha kwako kwa sababu unakiona.
Ni cha kwako kwa sababu unakiona.
Mwambie ni cha kwako kwa sababu upo.
Ni cha kwako kwa sababu upo.
Kila kitu unachokiona hapa ni kwa ajili ya wengine.
Amina.
Hata kama ni ndugu zako, si wengine.
Ndio.
Kuna watu wanapoteza vitu vya thamani vinaangukia kwa marafiki. Hata ndugu hawajui, hata nani hajui, hata familia yake haijui, inaangukia kwa marafiki.
Amina.
Na marafiki wanafaidi. Dunia hii hakuna kitu ambacho ni cha kwako. Kila tulicho nacho ni cha Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ikiwa Yesu amekupa kitu cha thamani, roho yake, utamnyimaje kitu alichokubariki kwa mikono yako?
Amen.
Tusome kitabu cha Ufunuo Yohana sasa, sura ya 3 mstari ule wa 20. Karibu pale. Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari ule wa 20. Karibu.
Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Yesu anasimama mlangoni, mtu akisikia sauti yake na kuufungua mlango. Mwambie mwenzako, wa kufungua mlango ni wewe.
Wa kufungua mlango ni wewe.
Ukitaka mapepo ya kuingie, fungua mlango. Ukitaka wachawi wakunige, fungua mlango.
Ndio.
Ukitaka Yesu akutawale, fungua mlango.
Amen.
Fungua mlango. Anasema ukifungua mlango, Yesu anasema ukifungua mlango nitaingia kwake nami nitakula pamoja naye. Kutoa fungu la kumi ni kumfungulia Yesu mlango kwenye kipato chako.
Amen.
Rudia nilichosema.
Kutoa fungu la kumi ni kumfungulia Yesu mlango
Rudi, sijasema tu mlango, malizia.
kwenye kipato changu.
Haya, kutoa fungu la kumi ni kufanya nini?
Ni kumfungulia Yesu mlango kwenye kipato changu.
Naomba mrudie kwa sauti. Kumtoa fungu la kumi maana yake ni kufanya nini?
Ni kumfungulia Yesu mlango kwenye kipato changu.
Alafu naye Yesu anafanya nini?
Anaingia.
Anaingia kwenye kipato chako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Akiingia Yesu kwenye kipato chako, kitu cha kwanza Yesu atakula fedha yako.
Amen.
Ninyooshe Kiswahili. Muulize mwenzako, uko tayari Yesu ale fedha yako?
Uko tayari Yesu ale fedha yako?
Kuna watu wanataka kula fedha ya Yesu, alafu yeye hataki Yesu ale ya kwake. Au hujanielewa? Wangapi wanataka Yesu akupe fedha? Wangapi wanataka Yesu akupe muujiza wa fedha?
Amen. Amen.
Maana yake unataka kula pesa ya Yesu wewe.
Amina.
Kama unataka kula pesa ya Yesu, mbona Yesu hutaki ale ya pesa yako?
Hapo sasa.
Halo?
Amen.
Huwezi ukawa unataka kupokea bila kutoa.
Amina.
Kupokea kunaendana na kutoa.
Amen.
Hakuna kupokea bila kutoa.
Amina.
Hata ukiona mapenzi yanadumu, unajua kuna kutoa na kupokea.
Ndiyo.
Ukiona familia inadumu, kuna kutoa na kupokea.
Amen.
Hakuwezi kuwa na kupokea tu au kutoa tu.
Amina. Amen.
Kwa hiyo unapofungua mlango kwenye kipato chako, unamruhusu Yesu aingie ale na wewe, alafu ndipo Yesu naye anakubali ule cha kwake.
Amina.
Namba 2. Jambo la pili au faida ya pili ya kutoa zaka ni kuondoa magonjwa kwenye mwili wako.
Amen.
Sababu mojawapo ya watu kuwa wagonjwa ni kula fungu la kumi.
Amina.
Mwambie mwenzako, ukila fungu la kumi unajiletea magonjwa.
Ukila fungu la kumi unajiletea magonjwa.
Leo bima ya afya imekuwa kama ndio kauli mbiu. Wanasema unawezaje kuishi bila bima ya afya? Kwa sababu hujui afya yako iko kwa nani.
Amina.
Muulize mwenzako, wewe afya yako iko kwa nani?
Wewe afya yako ipo kwa nani?
Mwambie unayo mwenyewe au kuna mtu umemkabidhi?
Unayo mwenyewe au kuna mtu umemkabidhi?
Mwambie tena, afya yako iko kwa nani?
Afya yako ipo kwa nani?
Kama afya yako iko mikononi mwa Yesu, uko salama.
Amen.
Kama afya yako uko nayo mwenyewe, itafutie ulinzi.
Amina.
Nirudie? Nirudie nisirudie?
Rudia baba.
Nirudie.
Amen.
Kama afya yako umemkabidhi Yesu, uko salama.
Amina.
Kama afya yako uko nao mwenyewe, itafutie ulinzi.
Amen.
Mimi nawaambia wanangu, tena nawaambia wazi wazi, huwa nashangaa, huwa naumia nikiona mtu anapeleka hospitali hata 10,000, naumia. Naonaga bora angekula chips na soda akaenda nyumbani kwake kuliko hata kupeleka 10,000 hospitali.
Ndio. Amen.
Lakini watu hawaoni uchungu. Mtu yuko tayari, nimetibiwa 700,000, nimetibiwa milioni 4, yaani kama ufahari. Kumbe ni kwa sababu ya kutokutoa zaka, mtu kipato chake kinatafunwa.
Ndio. Amen.
Na ufukara wa kwanza wa maisha ya mwanadamu, ufukara wa kwanza ni magonjwa. Mtu mwenye magonjwa, huo ni umasikini uliopitiliza, unakuwa ufukara.
Ndio. Amen.
Ukitaka kuwa tajiri kwanza duniani, usiwe mtu wa magonjwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nani huwa anaumia kupeleka hela hospitali? Watu wengi wanapenda kupeleka hela hospitali.
Amina.
Nani huwa anaumia? Nani huwa hapendi?
Amen. Amen.
Mwezi wa kwanza wote umeisha. Wangapi mwezi wa kwanza umeisha hata hujaugua? Mkono juu.
Amen.
Januari ilipoisha ulimpa nini Yesu?
Hapo sasa.
Yesu amekupa afya njema. Ilipoisha Januari ulimpa nini Yesu? Unasema umempa moyo. Ulimpa nini Yesu? Ulimpaje moyo wakati uko nao? Ulimpa nini Yesu? Sema amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Uthamani, umuhimu wa Yesu kwenye maisha yako ni kuthamini juu ya uzima anaokupa.
Amina.
Halo?
Amen.
Tumesoma hiyo Malaki ngapi?
Malaki sura ya 3
Mstari wa
mstari wa 7 mpaka 12.
Anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande. Baba zenu, baba wa kiroho hao, sio baba Mungu, imeandikwa baba hapa. Tokea wakati wa baba mkaacha maagizo yangu wala mkuyashika. Kutoa fungu la kumi ni maagizo ya Yesu, sio maagizo ya kanisa, sio maagizo ya kuhani, ni maagizo ya Yesu.
Amen. Amina.
Anasema nirudieni mimi. Kumbe ukitoa zaka unamrudia Yesu.
Amina.
Huwezi kumrudia Yesu kwa mdomo, unamrudia Yesu pia kwa kipato chako.
Amen.
Anasema, asema Bwana majeshi, lakini ninyi mwasema turudi kwa namna gani? Turudi?
Kwa namna gani?
Unataka kumrudia Yesu kwa namna gani? Yesu anawajibu mstari wa 8, Malaki sura 3 mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hebu muulize mwenzako. Muulize mwenzako, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Muulize tena.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Muulize.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu?
Amejibu ndio au hapana? Mwanadamu anaweza kumwibia Mungu? Mbona wanadamu wanaiba sana? Tena wanaoiba ni wale wanaopata kwa wingi ndio wanaoiba.
Ndiyo.
Mimi mara nyingi nimegundua watoaji wa uaminifu ni watu wenye vipato vidogo.
Amen.
Watu wengi wenye kipato kikubwa sio waaminifu.
Amina.
Hebu fikiria. Hebu toa mfano tu. Yesu amekubariki milioni 10, unataka utoe fungu la 10 milioni. Watu wanaweza? Anza kupata picha. Umepata milioni 10, utoe fungu la 10 milioni, utamkadiria kuhani uso mpaka miguu. Utasema huyu ka 30,000 kanamtosha, utaweka kwenye bahasha. Halo?
Amen.
Kumbe umtolei mtu, toa kadiri Yesu alivyokubarikia.
Amen.
Wengine wanasema zaka yangu inaliwa na watu. Nenda ikapeleka ikaliwe na tembo.
Ndiyo.
Nenda peleka ikaliwe na Mungu mbinguni.
Ndiyo.
Maana ukipeleka mbinguni unapitia mochwari kwanza, alafu unapeleka na sadaka yako.
Amen.
Lakini kama uko duniani, tambua ya kwamba madhabahu ndio mbingu yako.
Amen.
Yesu anapokupa madhabahu, na Yesu aliyemweka madhabahuni mbele yako, anasimama kutoa hesabu ya kiroho.
Amen.
Anasimama kutoa hesabu ya maisha yako ya kiroho.
Amen.
Kuna watu wanasema Mungu anajua maisha yangu. So Mungu kuanzia kuhani anajua maisha yako.
Amen.
Hapa hapa. Usianze kwa Mungu, unaenda mbali sana. Hapa hapa.
Amina.
Vile unavyoishi na sisi hapa ndio inaonyesha vile maisha yako ya kiroho yalivyo.
Amen.
Vile unavyomtumikia Yesu hapa madhabahuni ndio inaonyesha wewe ni wa shetani au wa Yesu.
Ndio.
Vile ambavyo ulivyo mwaminifu madhabahuni ndivyo inavyoonyesha kwamba umeitwa. Sema amen.
Amen.
Kila kitu kinaanzia hapa, kianzia mbinguni, kinaanzia hapa hapa.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Yesu hawezi kukupa mtu wa kukulea alafu Yesu akakusikiliza akamwacha mtu aliyemweka kukulea.
Amina.
Ni kama uongozi. Yesu hawezi kuvunja uongozi.
Ndio.
Amempa mtu maono, amekuletea madhabahu ya uzima na amani, alafu Yesu amvuke huyo mtu aje kwako, hiyo sahau.
Amina.
Lazima aanzie kwake, kwa mtu aliyemweka, aliyemtuma kwa ajili yako, alafu ndipo Yesu akusikilize kupitia huyo.
Amen. Amen.
Maisha ya kiroho yamebebwa na utaratibu na uongozi.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Jibu ni kweli, watu wanamwibia Mungu, lakini ninyi mnaniibia mimi. Yesu anasema watu wanamwibia yeye. Wanamwibia kwa namna gani? Anasema lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mnaniibia zaka na dhabihu. Sasa naomba usikilize kitu hapa. Kuna zaka na dhabihu. Zaka ni sehemu ya 10 katika kile Yesu alichokupa. Unaweza kutoa kamili au ukatoa zaidi. Maana ya zaka. Dhabihu ni pale unapoingia maombi, ni pale unapohitaji hitaji fulani, ni pale unapotaka kupandishwa cheo, ni pale unapopata kutaka kazi, ni pale unapotaka watoto wako wafaulu, toa dhabihu. Ni pale unapotaka kuolewa, toa dhabihu. Ni pale unapojenga, toa dhabihu.
Amen.
Ni pale ambapo unataka mme wako akukumbuke au anakupa, toa dhabihu liwe msikivu.
Amina.
Kwa hiyo haya yote yanakuja kupitia dhabihu. Kwa hiyo dhabihu ni kitu ambacho kinasimama kwenye eneo la maombi yako.
Amen.
Yaani unapoomba toa na dhabihu.
Amen.
Mwambie mwenzako, unapoomba lolote mbele za Yesu toa na dhabihu.
Amina.
Wamekukaba koo. Mwambie unapoomba toa dhabihu.
Unapoomba toa dhabihu.
Unataka biashara yako iwe nzuri, fanya nini?
Toa dhabihu.
Fanya nini?
Toa dhabihu.
Unataka mchumba akuoe, fanya nini?
Toa dhabihu.
Unataka kudumu kwenye nafasi Yesu aliyokupa, fanya nini?
Toa dhabihu.
Usiombe tu, toa na dhabihu.
Amina.
Kama kuna shida kubwa kwenye makanisa yetu ya kiroho, yaani kama tumebadilishana. Kwenye dini kule wanatoa hawaombi. Sisi huku tunaomba sana hatutoi.
Ndio.
Vinatakiwa viende pamoja.
Amen.
Kutoa na maombi ni mapacha, huwezi ukatenganisha.
Amen.
Nyosha mikono yako miwili namna hii. Sema huu mkono mmoja
Huu mkono mmoja
ni maombi, mkono mwingine ni dhabihu.
ni maombi, mkono mwingine ni dhabihu,
Sema na miguu
na miguu ni maombi na dhabihu.
ni maombi na dhabihu. Sadaka, maombi. Sadaka, maombi.
Maombi.
Ndio unapiga hatua.
Amen.
Kwa nini uwekewe miguu miwili, mikono mingapi?
Miwili.
Miwili. Maana yake ule ndio utaratibu wa kiroho.
Amen.
Yesu aliumba mwili wa mwanadamu kiroho kabisa.
Amen. Amina.
Akasema huduma tano kwa sababu kuna vidole vitano. Akasema utoapo sadaka, ngoja niwafundishe hiki kitu. Utoapo sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue. Maana kuna wakati mwingine ukitoa sadaka hata mpenzi asijue.
Amina. Amina.
Hakuna mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Unapotoa sadaka hata mzazi wako saa nyingine asijue.
Amina.
Mimi niwe kununuliwa baiskeli na wazazi. Kipindi kile baiskeli za Phoenix, wangapi wanazikumbuka?
Amen.
Yaani zile baiskeli ukiwa nazo majambazi wako nyuma. Phoenix nzuri. Sikutumwa na wazazi, nilimgaia mchungaji. Afu nikarudi nyumbani kwa miguu.
Amen.
Akasema kuanzia sasa hatutakupa nauli, utaenda kwa miguu. Tukununua baiskeli umegawa. Nikamwambia hamna shida. Wakashangaa narudishwa nyumbani na gari.
Amen.
Ndio maana watu wengi hawaelewi. Biblia inasema unapotoa sadaka hata mkono wako wa kushoto usijue. Sasa watu wengi wanafikiri mkono huu wa kushoto huu. Hapana. Mume wako asijue, mke wako asijue, kaka yako asijue, ndugu yako asijue.
Amina. Amen. Amen.
Sio, unanielewa sawa sawa?
Amina.
Maana akijua pengine ataumia, atasema mbona mimi sikufanyiwa hivi? Mbona mimi sikutendewa hivi? Ndio maana hata Kaini alimuua Abeli. Roho ilimuuma. Kaini akaokota masazo masazo shambani. Abeli akachukua sadaka zilizonona. Roho ikamuuma, kwa nini huyu ametoa kitu kilichonona? Yeye hajatoa, lakini anachukia kwa nini ndugu yake ametoa kitu kilichonona.
Naona.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Kubali kuchukiwa pia kwa ajili ya sadaka.
Amen.
Usiogope kuchukiwa.
Amina.
Kubali. Sema amen.
Amen.
Simama. Unajua mimi nahesabu sadaka ni kama maombi. Maombi si unaomba kila mtu anaomba.
Ndio. Ndio.
Eh?
Amen.
Maombi si kila mtu anajisimamia. Na sadaka ni hivyo.
Amen. Amina.
Kama vile unavyojisimamia kwenye maombi, na sadaka pia jisimamie.
Amen.
Wewe unataka kutoa sadaka, unauliza ukoo wako. Unafikiri ukoo utakujibu nini? Kwanza watakwambia umeacha dini yao. Mbili, watakwambia umeenda dhehebu jipya.
Ndio.
Tatu, watakwambia ulijifanya umeokoka sana, mbona unatuomba ushauri? Halo?
Amen.
Kwa utajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa. Sema amen.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amina.
Zaka na dhabihu. Jifunze kwenye maisha yako kutoa dhabihu kwa kila jambo unaolifanya kwenye maisha yako.
Amen.
Anasema ninyi mmelaniwa kwa laana. Neno la Kristo haliwezi kubadilika. Narudia tena, neno la Kristo haliwezi kubadilika.
Amina.
Ikiwa neno linasema mtu asiyetoa zaka amelaaniwa, huwezi kufuta kwamba hawezi kulaaniwa. Yaani huwezi kufuta kwamba ni uongo.
Amina.
Kama ni uongo, katafute Biblia yako. Lakini kama ni Biblia hii ambayo inakuongoza, Biblia inasema asiyetoa zaka amefanya. Nani anataka kulaaniwa?
Amelaaniwa.
Nani hapendi kulaaniwa?
Amen.
Nani hapendi kulaaniwa?
Amina.
Muulize mwenzako, unatoa zaka?
Unatoa zaka.
Sasa laana inashukaje? Watu wengi hawajui. Laana inashukaje? Kisukari, kansa, pressure, operation, uvimbe,
Amina. Ndio. Amina.
kizunguzungu kisichoisha na mimba hauna. Na kila siku kizunguzungu. Inawezekana kizunguzungu cha laana. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Laana ni mapigo, ndio tafsiri yake.
Ndio.
Laana ni nini?
Mapigo.
Magonjwa ni mapigo.
Amina.
Na wale wengine wanapigwa hata na majipu. Yaani unashangaa mtu anaota jipu. Jipu la sikio, jipu la macho, jipu la macho, jipu la kifua, la kifua, la tumbo.
Jipu la kifua, la miguu, la miguu, yani ni majipu, jipu, jipu, nayo ni mapigo.
Amina.
Kwa kuna vitu ambavyo vinafanyika kwa mwanadamu kwa sababu ni laana. Laana hii ya kutokutoa zaka, ya kutokutoa nini?
Amen. Zaka.
Zaka. Ya kutokutoa nini?
Zaka.
Zaka. Kama watu wengi wangekuwa wanajua kutokutoa zaka ni laana, watu wengi wangeogopa sana, ila wengi wanapuuza, hawajui kwamba kutokutoa fungu la kumi ni laana.
Ndio.
Halo, Yesu anasema wale waliomuibia wamelaaniwa kwa laana.
Amen.
Mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Sema amen kubwa.
Amen.
Sasa neno chakula maana yake huduma.